Tusikilize Qur'ani nini inatuelekeza. Tusikilize sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi zinatuelekeza. Tuache kupapurana, tuache kuimega jamii ya Kiislamu. Tujiulize tunawaachia Uislamu wa namna gani? Wanaokuta Tanzania Uislamu wa namna gani? Mwaka 1960 na kitu hapa, nchi za Afrika zilijipanga kupambana na hao mabepari na ukoloni, ambazo zilitengeneza kwa jina nchi za mstari wa mbele, ni Frontline States 1960 na zilikwenda huko mbele. Katika wanachama alikuwemo Tanzania, Botswana na kadhalika. Umoja huu ulitambulikwa na OAU, Organization of Africans Units, mnamo mwaka 1975. Nchi zilianza kuingia za Afrika kwenye umoja huu, na kiongozi wake alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuja akastaafu mwaka 1985. Nafasi yake iliyokuja kurithiwa na Mugabe mwaka 85. Umoja huu ulifanikiwa, hakuna aya, hakuna hadithi. Watu hawa kwa umoja wao walifanikiwa kuzikomboa nchi kadhaa za Afrika. 1996 ilifanikiwa zaidi pale walipomtoa na kutolewa gerezani Nelson Mandela. Picha hii walifanikiwa. Soma tu ile takwimu ya ujumla wa nchi hizo, makabila yaliyojazana katika umoja ule. Nimejaribu kuandika kidogo quotation ile. Ukiangalia Tanzania ina makabila 120. Manake hizo ni lugha 120 kwenye umoja ule. Ukisogea unakutana na Angola ambayo ina makabila 95. Tunazungumzia wakati ule. Ukisogea unakutana na Zambia ina makabila 72. Ukisogea Botswana ina makabila 8. Mozambiki ina makabila 6. Zambia ina makabila 2. Unapojumlisha maana yake ndani yake tumebeba makabila 298. Katika umoja ule, ile frontline states zimekusanya makabila 298. Maana yake makabila 298, tamaduni 298, mila 298. Walikwenda wakakubaliana kutengeneza lugha za umoja wao. Katika ujumla wa makabila haya wakasema lugha zao ziwe kuu mbili, ilikuwa ni Kiingereza na Kireno. Umoja wao usio na aya wala hadithi, walifanikiwa kuwaondoa wakoloni. Kwa umoja wakoloni waliondoka, wa antum shuhudu, mpaka leo hakuna mkoloni aliyebaki. Nini umoja? Hebu rudi kwa Waarabu. Ujumla wa Waarabu ukifuatilia utaona ndani yake kuna makabila milioni 427.87. Waarabu milioni 427.87. Waarabu wote walishindwa kwenda kuwatoa Mayahudi mpaka leo pale Kudsi. Wayahudi ambao 3% Ya wale Waarabu, dini moja, lugha moja, na wote wapo chini ya mila ya Nabii Ibrahim. Kabila la, yani Waarabu wote ni taifa hilo, Waarabu mila yao ni moja, wanazungumza lugha moja. Wameshindwa kwenda kuwatoa Wayahudi ambao ni milioni 14 plus point saba, milioni 14.7. Mayahudi wameshindwa kuwatoa milioni 14 ambao wao ni milioni 427. Waarabu wameshindwa kuwatoa. Sababu yake nini? Umoja. Hawakuwa na Waarabu mpaka leo. Waarabu ni wabinafsi, wameshindwa kuwatoa watu wachache. Hili lichukue, livae zima zima, lilete katika maisha yetu ya leo, na data nyingi. Lakini ifike wakati tujionee huruma, tuache mizuka ya na hamu ya kugombanisha jamii. Kama walishindwa, amini waliweza, mataifa machache, tena mataifa maskini. Waarabu wako juu kiutajiri kulikoni hawa wa Afrika. Waarabu mnajua matajiri kweli kweli, vyanzo vya kiuchumi na teknolojia wao wapo juu kulikoni sisi. Lakini sisi tulifaulu wa Afrika na timu ya Nyerere wakati ule na wenzake. Sababu yake waliamua kushirikiana, na leo wameanzisha SADC. Tunatembea hakuna visa. Ndugu zangu Waislamu, tunashindwaje na hawa wana aya wala hadithi? Hawa akina Mugabe na wenzao, akina Mzee Nyerere hawakutumia aya na hadithi, walifanikiwa kuwatimua wakoloni, wakazikomboa nchi za Afrika kwa umoja tu. Sisi tunaongozwa na Qur'ani, tunaongozwa na hadithi. Leo tunazidi kunyanyasika. Sababu yake nini? Amkeni Waislamu, acheni kunadi makundi, acheni kuigawa jamii ya Kiislamu. Ukiwa Answari tukae pamoja, ukiwa Salafi tukae pamoja, ukiwa Hizbu Tahariri tukae pamoja, sote tubebwe na mwamvuli unaoitwa La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na kiongozi mmoja. Tukifika pale tunapotofautiana, unakaa pembeni, wenzako akifanya maulidi wewe kaa pembeni, wakimaliza tukutane tena. Wenzako wanaswali katika viwanja, wanaswali msikitini Idi, tukimaliza tukutane tena. Haya yasiwe sababu ya kutumega, tutafeli na tutaendelea kuwa vibaraka katika dunia hii. Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على Muhammad وعلى ال Muhammad كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على Muhammad وعلى ال Muhammad كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابه رسول الله اجمعين، ابو بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع أصحاب رسول الله تعالى رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا، اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا، اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم ربنا يا مولانا أصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا، اللهم ربنا أصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا، اللهم ربنا أصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا، واهدنا سبل السلام، واجعلنا من الذين يأخذون الكتاب بيمينهم يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أولى وأهم.